Mtazamaji na mtazamo katika mambo mbalimbali za dunia. Hii ni DMTV, ni wa kwanza kupata habari mbalimbali. Like, comment, share. Nyuma kamera, Boss for NK.
Yeah. Karibu tena kwenye TV yetu ya DM TV in USA. Na tuko na kaka yetu kama unavyomuona, nilikuwa nafika nikakuta hapa location, na sasa hivi tunataka kujua alikuwa anafanya nini. Na pia tukajitambulisha kwanza kwenu kaka, mambo vipi?
Yeah, poa sana.
Ningetaka ujitambulishe kwa mashabiki wetu wa TV yetu ili wajue jina lako.
Yes, my name is Tenge, ni director kundi kubwa sana kwa Photo ya filamu.
Ndio.
Ni kundi ambayo ndio sasa imeanza sasa, yaani ni kundi ambayo inaanza nao mwaka 2025. Kozi ni kundi mpya sana, ila ni kundi ambayo ina vipengele tofauti. So wana waigizaji wa movie na katika kundi hilo pana wachezaji wa mpira
Ndio.
na pana waimbaji wa music.
Ndio.
Yeah, kwa kifupi, kwa utambulisho wangu ndio hicho.
Ulisema kwamba ni director na ningetaka kujua kundi lako linaitwa Timu Gani na watu wanaweza kalipataje ili labda sisi kama wafuasi tukalifuatilia kwenye YouTube channel yenu. Inaitwaje jina la YouTube yenu labda?
Yeah, ukitaka kutafuta kwenye YouTube, kwenye Instagram, yeah, TikTok, kwa kifupi kwenye social media Photo, pana mwigizaji kama Dino, pana mwigizaji ambaye anaitwa Jacques, pana Jenny, ni mtu ambao nafahamu sana, ni maarufu kwenye social media, ni kina dada fulani hivi, ni maarufu sana, ila mimi katika umaarufu wake naweza nikasema ni ambaye anafanya vizuri sana katika kwenye state ya Texas. Yeah, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Because ana followers wengi, ana watu ambao wanamfuatilia sana kwa sana tena sana.
Ah, na ningetaka kujua usema kwamba kuna watu wengi Jenny na Dino na Jackie. Unajua kwamba watu wako wanaigiza, kuna mtu kama anasemaga hii movie tunaigiza, lakini mtu hapa kwenye movie lazima atameza wenzake. Ni mtu nani gani ambaye uliona kwenye akili zake anaweza kawameza nyinyi yani?
Kusema kweli, kutokana na uzoefu ambao mimi ninao kama director mkuu, kwa hii kazi sio mara kwanza mimi naifanya.
Ndio. Ndio.
Nina uzoefu kutoka Afrika.
Ndio.
Nikihesabu ni kama miaka 9 10 hivi nafanya mambo kama haya, cause mimi ni mwigizaji na ni mwanamuziki pia, naweza sana hicho kitu.
Ndio.
Na yule ambaye anaweza kuwa anafanya vizuri na ana kipaji kweli, huwa unamuona anapokuwa na act kitu fulani au anaigiza kitu fulani, huwa unasema huyu anaweza kipengele hichi na huyu anaweza kipengele hichi na huyu ana ubora zaidi katika sini hii. Na nisome hicho kitu.
Ndio.
Katika waigizaji wote, hii movie ni kama tumefanya test because tulikuwa tujafanya mazoezi sana, ila kutokeana na uzoefu wa watu na vipaji, tunaona kwamba tunaweza tukaboresha kitu kikakuwa vizuri zaidi, na wale ambao wanasubiri kuona hicho kitu ambacho kitakuja soon watakichukulia aje. Hii ni kama test tumefanya. Kwangu mimi sijasema kama ni kama movie, ni kama test kwanza, ila naamini waigizaji wangu wako vizuri sana.
Ndio.
Pana Jenny, Jenny iko vizuri sana.
Ndio.
Pana Dino, Dino ni mtu ambaye nakubali cause ni mtu anajielewa, anajua anafanya nini, na ni mtu mzima, ana familia, ana mke, ana watoto.
Ndio.
Haijalishi kwenye sanaa, ila kama ni kipaji ni kipaji tu. Unaweza kuwa una mke, una watoto, kwa mfano hata mimi hivyo, ila ukafanya vizuri cause ni kitu ambacho unakipenda, ni kitu ambacho ni kipaji kiko ndani mwako.
Ndio. Ndio.
Yeah, of course.
Asante sana kwa sababu umetufunulia kidogo, na tungetaka kujua movie yenu tena kwa jina gani na inalenga nini sana, inalenga kipi kwa sisi watazamaji wenu yani?
Movie yetu ina Au vijana ambao wanapenda kusharatika, unasharatika na msichana ambao una malengo naye, labda kumuoa, unataka uzini naye, umtumie kama malaya, kama kitumikisho fulani hivyo, umcheze kama mpira, alafu mwisho wa siku mtupe outside, inakuwa haipendezi.
Ndio.
Yaani tumelenga sana vijana, yaani wale vijana ambao wanazidi kufanya mambo ambayo hayafai kwenye jamii, kutumia kina dada jinsi haipendezi, unaona. Na kingine kipengele ni wale wa baba ambao wajielewi kwenye manyumba yao. Unakutana baba, umeanza na mwanamke wako ndani vizuri, ndani ya ndoa, lakini mwisho wa siku unakuja kubadilishwa na marafiki, unaenda kwenye njia ambazo hazipendezi, labda ulevi, uzinifu, unaona vitu kama hivyo. Yaani kwa kifupi tunafunza jamii jinsi gani inavyojipeleka, hasa sana sana hapo nchini Marekani. Hizo tabia zimekuwa sugu sana hizo. Ulevi umekuwa mwingi katika manyumba, kina baba wajielewi. Uzinifu umekuwa wingi katika vijana, vijana wajielewi. Yeah, kwa kifupi ni hicho.
Na swali langu la pili ni kwamba tungetaka uwaambie watazamaji wetu kwamba umeshika kasini gani, utupe kafundisho kidogo tu kusema kwamba mimi kwenye sini yangu nilishika, nitaka niwaeleze nyinyi vijana kitu hiki au niwatengeneze kitu fulani, yaani kitu kidogo ambacho unasema kwamba haka nikasema katatengeneza vijana kidogo.
Mimi sini ambayo nimeshika kama director mkuu katika hii movie, sikutaka kushiriki sana because nilikuwa natizama vipaji, nitizame waigizaji, ni kiwango gani ambacho wanacho na ni level gani ambayo wako nayo kusema waweze kufanya movie ama ni wapushi na ni kuwasaidia tena tusogeze tasnia na sanaa kwenye nchi ya Marekani.
Ndio.
Cause sio wengi waigizaji hapo, unajua hicho kitu. Tizama ma group za movie hapa ni ndogo sana. Hii ni kama ya kwanza kwenye huu mji wa Fort Worth. Sina ambayo mimi nimechukua, nilikuwa rafiki mbaya, nilikuwa sina ushauri mzuri kwa mwenzangu ambao tunafanya naye kazi. Nilikuwa namshawishi kwenda katika njia mbaya za kunywa pombe, uzinifu, kumpotosha, yani kwa kifupi kama hicho.
Kwa hiyo ulikuwa muone ulikuwa unataka umtoe mwenzako kwenye vitu vizuri umpeleke kwenye ubaya.
Yeah, of course, unajua tena hapa tuko Marekani sasa. So unajua hapa uhuni ni mwingi. Cause ushakuwa unaona kama uko katika nchi kama aina hii, unaona kama kila kitu chote kinawezekana. Cause unaenda kwenye company una make money mbili tatu, vitu kama hivyo, unaona kama wanawake wazuri wote ni wako, pombe zote ni za kwako, magari mazuri una uwezo wa kuyamiliki, alafu unasahau mwisho wa siku kwamba ukumbuke pana kesho. Je, kesho unatarajiwa kuwa nani? Kwa hiyo watu wasahau hicho kitu.
Asante sana. Na pia ningetaka uambie watazamaji wetu neno letu la mwisho, kwa sababu tunaenda na muda, natafuta location, labda mna sini zingine za kushoot. Kwa hiyo ningetaka uambie watazamaji wetu neno la mwisho, na ni vile tu uambie neno la mwisho.
Kwanza nashukuru sana kwa muda kama na huu kwa kunihoja maswali mawili matatu. Ushauri kama wa mwisho naweza kutupa kwenye jamii na wao ambao wananisikiliza kwa sasa muda kama na huu, vijana muwe makini sana, because nchi ambayo tunaishi hapa sio kwetu. Hapa sote ni wageni, hata uwe citizen uwe na green card, haijalishi hicho kitu. Tizama kwenye kitambulisho chako hapa pembeni unaandika nini. Tizama hicho kitu. Usipochunguza hicho kitu na usipokuwa makini na hicho kitu, endelea kufanya uhuni. Maana leo na kesho unaweza ukafanya uhuni au unajua unafanya uhuni na nani. Sikiliza hicho kitu. Sasa message yangu ya mwisho kwa vijana, tuache uhuni, tupende kazi na tutafute maisha yetu ya kesho hapo baadaye. Because hujui kesho utakuwa nani. Kwa kifupi ndio hayo. Asante sana.
Asante sana ndugu zangu watazamaji wa TV, ulikuwa nami mtangazaji wako Venasi, na tunashukuru kwa muda wako. Tutakutana next time. Bye bye.
Mtazamaji na mtazamo katika mambo mbalimbali za dunia. Hii ni DMTV, ni wa kwanza kupata habari mbalimbali. Like, comment, share. Nyuma kamera, Boss for NK.